Kristu tumeambiwa sana kwenye Biblia Takatifu. Kila siku ya leo, kila siku ya Mungu, tumeenda misikitini, makanisani, tumeambiwa yote yaliyo mema na mabaya. Lakini haitoshi, kwenye familia zetu tumeambiwa sana. Mpaka kukua kwetu hapa tumeambiwa, na kwa namna tofauti. Wapo tuliochapwa viboko, wapo tuliokemewa na kuonywa, wapo tulioambiwa kwa lugha za ukali, wapo tulioambiwa kwa lugha laini. Yote haya ni maelezo ya kutaka kuwa watu wema. Tumeambiwa. Sisi vijana tumeambiwa sana kwenye mitaa yetu. Tumekutana na wazazi wa aina tofauti, hata kama wako wazazi wetu, tumeambiwa yapi mazuri, yapi mabaya. Sisi vijana tumeambiwa sana kwenye taasisi za elimu, kuanzia kindergarten tumeambiwa mambo mazuri ni yapi na mabaya ni yapi. Shule za msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu tumeambiwa sana yapi mazuri, yapi mabaya. Sisi vijana tumeambiwa sana kwa mujibu wa taratibu za kisera, tumeambiwa kwenye sera nini kizuri kinachoweza kumfanya kijana ajikwamue, maadili mema ni yapi, tumeambiwa kwenye sera, tumeambiwa kote tulikopita, tumeambiwa. Tumeelezwa sana vijana kwenye sheria. Sheria zinatoa makatazo, kipi sahihi, kipi sio sahihi, yapi tufanye, yapi tusifanye. Tumeambiwa sana na sheria vijana. Tumeambiwa sana na viongozi wetu wa serikali, ngazi ya mtaa, kitongoji, kijiji mpaka kata, wamesema sana. Tumeambiwa sana na madiwani, tumeambiwa sana na wabunge, tumeambiwa sana na wenyeviti hao, tumeambiwa na hata rais mwenyewe, tumeambiwa na mawaziri, tumeambiwa sana. Tumeelezwa kila mahali, tumeelezwa kwenye vitabu, majarida mbalimbali, kwenye magazeti, tumeambiwa. Sisi vijana tumeelezwa na kuonyeshwa hata mifano dhahiri ya kwamba mtu anayefanya mabaya anakuwaje. Wezi huko wanaopewa adhabu na Mwenyezi Mungu, wapo ambao wanaenda mkono wa shetani. Tunajua, tumeambiwa. Sisi vijana tumeambiwa sana katika maeneo yote kwamba ukifanya kosa la jinai, adhabu, kifungo au faini, na wapo hata walionyongwa. Tunajua, tumeambiwa. Sisi vijana tumeambiwa na kuelezwa yapo magonjwa ya hatari ambayo yanaweza kumpoteza kijana kwa namna yoyote. Yapo magonjwa ya kuambukiza, yapo yasiyo kuambukizwa. Vijana tunajua, tumeambiwa. Vijana tunajua tuna magonjwa ya ukimwi, ya ukosefu wa kinga mwilini. Tufanye ngono uzembe tupate ukimwi ni hiari yetu, lakini tumeambiwa. Serikali inatenga fedha kila mwaka kusema hayo, tumeambiwa. Wazazi wamesema, mashehe wamesema, mapadri wamesema, wachungaji wamesema. Sisi vijana na jamii kwa ujumla, sio tu kwa vijana, tumeambiwa sana madhara ya ugomvi kwenye jamii yetu, madhara ya kupigana, madhara ya chuki, madhara ya fitna, madhara ya kuchukiana, madhara ya kutengenezeana ajali, tunayajua, tumeambiwa sana. Mifano ipo kwenye jamii. Ukienda magereza, kila mmoja atakueleza yupo aliyefungwa na anakueleza anajutia aliyoyafanya. Lakini pia wapo ambao wamehukumiwa kunyongwa kwa matatizo, kwa changamoto mbalimbali, tunayajua. Vijana tumeambiwa, vijana tumeelezwa. Elimu mbalimbali zimetolewa, wakiwemo AMO Foundation wametoa elimu na wataendelea kutoa elimu. Tumeambiwa sana nini kijana ukifanya kilicho sahihi kujenga uchumi wako, tumeambiwa vijana. Ukitaka kuchezea fedha na matumizi mabaya, la pengine hata naibu spika hapa Zungu ameeleza kwamba ikitokea umepewa fedha, waza namna ya kuikuza, umeambiwa. Kuchangamkia fursa, mpaka ametoa mfano wa fedha, mmeona, tumeona wote, tumeambiwa. Acha ngono uzembe, acha tamaa ya mapenzi, kwa sababu muda wake ukifika utakuwa na mkeo mpaka mwisho, mpaka mtazikana, tumeambiwa. Lakini bado tutaendelea kuona luxury ni za msingi na muhimu kwetu, hakuna ambacho hatujaambiwa. Vijana wote ngazi ya familia kote huko ni maelezo na ni maelezo kuhusu kijana.
Ni maelezo kuhusu sisi. Nani alaumiwe? Kama hayo yote tumeambiwa vijana, nani alaumiwe? Katika serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan na mimi nikiwa naibu waziri, ipo mipango inayoenda kwa vijana, na tena ni mipango ya upendeleo kwa vijana. Moja, wajibu wa ofisi ya waziri mkuu ni kuhakikisha tunaendelea kuwatambua vijana kwenye kila maeneo walipo, katika kila makundi, aliyesoma na asiyesoma, aliye na fursa asiye na fursa, aliyezaliwa kwenye kaya maskini ambaye amezaliwa kwenye kaya tajiri, kijana ambaye ana mtaji na asiye na mtaji, yatima au maskini au mwenye hali yoyote, mwenye hali ya ulemavu, kuwatambua. La pili, kutengeneza sera zinazoendana na kujibu changamoto zao na kuwasikiliza.
Imeanzisha kampeni ya kuhamasisha vijana kujikwamua kiuchumi. Kampeni hii ilizinduliwa rasmi tarehe 12 mwezi wa 8 2023 na Mheshimiwa Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Zungu, iliyohudhuriwa na Mheshimiwa DC wa Ilala Edward Mpogolo pamoja na Mheshimiwa Diwani Saadi Kimji. Kampeni hii iliyopewa jina la Vijana Kazini, Uwajibikaji Wetu Ndio Uhai wa Uchumi Wetu. Ndugu mgeni rasmi, kama unavyofahamu, vijana ndio hazina kubwa ya maendeleo ya taifa letu duniani. Hivyo basi, kupitia taasisi yetu ya AMO Foundation na kuweza kutatua changamoto zao kwa kufanya yafuatayo: kutoa elimu ya kujitambua na uwajibikaji, kutoa elimu ya fedha na uwezeshaji, kutoa vifaa mtaji na kuwafundisha kuvitumia, kutoa elimu ya kutunza afya zao ambazo ndio msingi na mafanikio ya maisha wanayoyahitaji, kutoa elimu ya kupenda taifa lao na kujiepusha na magenge ya uchochezi ambayo yanaweza kuhatarisha amani ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio katika utendaji kazi wa kipindi cha mwaka mmoja 2023-2024, AMO Foundation imeweza kupata mafanikio makubwa katika kuimarisha jamii kupitia miradi yetu ya uwezeshaji. Tumefanikiwa kufanya yafuatayo katika mikoa mbalimbali. Mkoa wa Dar es Salaam, tumefanikiwa kuwawezesha vijana na wanawake zaidi ya 200 kwa kuwapa vifaa mtaji kwa ajili ya kuboresha biashara zao. Vifaa mtaji hivyo ni pikipiki, bodaboda, vyerehani, mashine za kudarizi overlock, majokofu, deep freezer, majiko ya kuchomea nyama, majiko ya kukaangia chipsi, majiko ya gesi, mashine za kusaga juisi, heavy duty blender na seti za vifaa vya saluni kwa wanawake na wanaume pia. Ushiriki wetu katika maeneo haya umewezesha biashara hizi kupanua na kuunda nafasi za ajira zaidi, hivyo kuchangia katika kupunguza ukosefu wa ajira katika mikoa hii. Pia tulifanikiwa kuwawezesha watu wenye mahitaji maalum kwa kupata viti mwendo, yani wheelchair, fimbo za kuongoza wasioona na mafuta maalum kwa ndugu zetu walemavu wa ngozi albino. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwanza, kwa mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kuwapima afya watu wasiopungua 1000 kwa kuwatumia madaktari bingwa kutoka hospitali ya Rufaa Bugando, na vipimo hivyo vilifanyika pamoja na upimaji wa shinikizo la damu, Sukari, kansa ya matiti, uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake, upimaji wa virusi vya ukimwi VVU, upimaji wa macho, uchangiaji wa damu na upimaji wa magonjwa mengine yasiyoambukiza. Na waliobainika na maradhi walipatiwa urahisi wa kuanza matibabu moja kwa moja wafikapo kwenye hospitali bila kuanza tena vipimo. Pia tulifanikiwa kuwawezesha vijana na wanawake 250 kwa kuwapatia vifaa mtaji kwa ajili ya kuboresha biashara zao na kupunguza changamoto ya ajira.
Mi naitwa Sebastian Kabogo maarufu kama Michael Kabogo. Mi ni director na mwigizaji wa filamu. But now ni miongoni mwa wanufaika wa AMO Foundation. Tunasherekea siku ya vijana duniani, lakini AMO tunasherekea mwaka mmoja. Sasa mtu kama mimi maanake ninasherekea mafanikio kupitia AMO Foundation. Achilia mbali kwenye ubobezi wangu wa kwenye industry ya filamu na kadhalika, lakini pia mimi ni mjasiriamali ambaye niliweza kunufaika kwa kupata mtaji wa kuendeleza biashara yangu ya ufugaji. Mimi nafuga kuku wa nyama. So far mpaka hivi sasa ninavyozungumza ni miongoni mwa watu ambao nina furaha ya kile ambacho ninakipata. Niseme ukweli kabisa kwamba taasisi za aina hii zinatakiwa kujitokeza kwa ajili ya kuwafacility vijana, na wanapowafacility vijana tunazungumzia ule ukuaji wa kiuchumi kwa vijana unakuwa ni mkubwa, na vijana watashindwa kukaa vijiweni, wataweza kuwajibika na kuweza kuwa wazalishaji wa uchumi wa taifa hili.
Na kwa siku ya vijana, nini unaweza ukazungumzia? Ina manufaa yoyote au siku kama ya kawaida?
Hii siku kimsingi inawezekana kwa vijana wengi hawajui umuhimu wake, lakini mamlaka ambazo zinapewa kuwalea vijana zina kila sababu ya kutoa elimu ya bure ili watu waweze kujua kwa nini wanapaswa kusherehekea siku yao vijana. Tumeshuhudia kuna siku za kina mama, tumesikia sasa hivi kuna siku za kina baba, na kuna siku za wakulima, kuna siku za wafanyakazi. So na si vijana tumeweza kutazamwa kwa uwanda mwingine, na hii ni kwa sababu unapozungumzia kijana unazungumzia uchumi wa taifa hili na ndio uti wa mgongo. Kwa hiyo tukiweza kuwafacility na wao kuweza kujijua umuhimu wao kwenye taifa, naamini tunakuwa tumeimarisha uchumi mkubwa sana kwenye taifa letu. Mimi kwanza kabisa soon and possible pia nitakuwa nina forum ya online ambayo nitakuwa naendelea na kazi zangu za filamu, lakini mitandao ya kijamii kwa maana ya digitali ni eneo ambalo tunahitaji kupata elimu ya dhati kabisa. Kuna biashara kubwa na maisha na fedha ziko kwenye hizi digitali. Kwa hiyo tukipata elimu ya kutosha, kiuhalisia hakutokuwa na kelele na malalamiko ya watu kwenda kusoma kwa kutegemea serikali waajiri, lakini kupitia elimu yao na kupata maarifa, tunaamini kabisa wanaenda kuwa na product nzuri kutumia mitandao ya kijamii ambayo itapelekea waweze kujipatia kipato.
Kwa majina naitwa Gerard Muro, kijana wa Kitanzania. Leo katika siku ya maadhimisho ya siku ya kijana duniani, ni siku ambayo ni ya kipekee kwa sisi vijana, hususani tukitazama kwa mtazamo wa kwamba wakati huu ni wakati ambapo vijana wengi tunatafuta sana ni namna gani tunaweza tukapata ajira. Ajira zimekuwa ni ngumu, lakini kutokana na maadhimisho ya siku kama hizi, ilitakiwa vijana wengi katika nchi yetu tukutane kwa pamoja ili tuweze kufahamu ni namna gani vijana tunaweza kushirikiana ili kuweza kujiletea maendeleo, hasa katika dunia ambayo sasa hivi tunaelekea katika mfumo ambao ni wa kidigitali. Tungeweza tukakutana kama vijana tukaangalia ni fursa gani ambazo tunaweza tukazifanya katika kilimo cha kisasa, katika ufugaji wa kisasa kama vijana, kutokana na mabadiliko ya teknolojia na kuwepo na mabadiliko ya ukosefu wa ajira na shughuli nyingine nyingine. Kwa hiyo katika siku ya maadhimisho kama ya leo kwa sisi vijana ni siku ambayo tungeweza kuleta mawazo yetu pamoja na kuangalia ni namna gani vijana wanaweza kujikwamua katika namna mbalimbali, hususan tukizingatia dunia sasa hivi imekuwa na mabadiliko mengi ya kiteknolojia na mabadiliko ya sera mbalimbali. Hivyo kama vijana tukiangalia ni kwa namna gani tunaweza tukakusanyika na kuona ni namna gani tunaweza tukajikwamua katika shughuli mbalimbali. Vijana wanapaswa kufahamu kwamba dunia inaenda kasi sana. Hivyo kama dunia inaenda kasi sana, ni muda sasa wa kuanza kuchangamka, kwa sababu tunafahamu kama utaweza kujishughulisha wakati ambao ni kijana, basi utajiumiza sana wakati ambapo utakuwa ni mzee. Kwa hiyo kijana yoyote popote, inabidi uangalie ni namna gani unaweza kutumia mbinu gani ambayo itakusaidia wewe ujikwamue au upige hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo ni wito wangu au ni naomba vijana popote walipo waweze kutafuta fursa ambazo zitawasaidia wao kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu wasiposhughulika sasa hivi hakuna wakati mwingine ambao watapata Kuweza kujishughulisha tena zaidi ya sasa. Kwa mimi binafsi, digitali imenikwamua na imenisaidia kwa sababu najifunza mambo mbalimbali kupitia digitali. Najifunza ni jinsi gani ya kufanya online business, najifunza na kufuatilia ni jinsi gani fedha inazidi kupanda thamani na inazidi kupunguza thamani. Najifunza ni jinsi gani naweza nikafanya biashara na mataifa mengine au nikapokea bidhaa na mataifa mengine kwa kupitia fedha mbalimbali, kwa kupitia baina ya watu kutoka kule na huku nchini kwetu. Kwa hiyo digitali inanisaidia na inaweza kunipa taarifa kutokana na mabadiliko ya kimfumo na kiteknolojia.
Majina naitwa Aziza Kasim Rashid, ni kijana na pia ni mnufaika wa AMO Foundation. AMO Foundation nilipata mtaji, nimeonekana pia kwenye documentary, nilipata mtaji wa sabuni, tiles cleaner na jiki. Baada ya kupata mtaji na AMO Foundation, kwa AMO Foundation nimenufaika kutoka nilipo kwenda sehemu nyingine, kwa sababu AMO alinipa mtaji wa lita 100 100 kila kitu, tiles lita 100, jiki lita 100, sabuni lita 100, lakini nimenufaika, nimepata faida na sasa hivi namiliki kila mtaji lita 150. Ndani ya mwaka nimemiliki vitu vingi sana ambavyo sikuwa navyo. Nimemiliki mpaka kiwanja ndani ya mwaka huu wa mafanikio ya AMO Foundation. Wito wangu kwa vijana kupitia AMO Foundation, vijana tujitume. Ninachokielewa kutokana na uchumi wa kidigitali, kwa sababu mwenyewe pia biashara yangu nafanya kupitia uchumi wa kidigitali, kwa sababu nauza sabuni mtandaoni. Nauza sabuni, ina maana bidhaa zangu nyingi nazifanya kupitia mtandaoni. Kuna manufaa mtandaoni, kwa sababu mtandaoni ninapotuma wewe utaona, mwingine ataona na mwingine ataona. Lakini ninapokaa nyumbani watanizunguka pale pale, nyumba 6 au 7 ambazo zinanizunguka ambazo nafahamiana nao. Lakini mtandaoni nitapata wateja wengi.